Hapana, yes, mimi tumesimama na hii ni Bongo 24. Bwana yuko na Kinata MC. Mzee acha. Piga naye story kidogo tujue mengi kuhusiana na mambo ya industry sasa hivi. Baba Kinata vipi?
Kama kawa inakuwaje mzee?
Mnyama damu yangu.
Na unyama ni mwingi.
Na tumekuja kusupport bwana mwanetu Sholo Mwamba na jambo lake.
Yeah, of course unajua tumekuja kumpa support kaka yetu, familia, ndugu yetu, pia mpambanaji mwenzetu Tandale Pansa. That's a good I think, yeah.
Bwana, hii combination ya kuwa kusapotiana kwa wasanii of course natengeneza bondi kubwa kwenu, lakini tumeiona kidogo kwamba mziki wa singeli sasa hivi unahitaji mshikano zaidi, kwa sababu tumeona kama ambavyo wanafanya wasanii wa Bongo Flava. Sijajua upande wenu mtakuwa mmejipanga vipi zaidi kuhakikisha kwamba singeli na nyinyi mnaipeleka worldwide kama vile ambavyo wasanii wanapambana wa miziki mingine kupeleka mziki wao huko.
Yeah, of course unajua kila kitu Mungu ni mwema na kuonesha kwamba jinsi gani tunapambana. Ndio maana hata leo unaona tuko hapa kuja kusapoti jambo kubwa, jambo la ndugu yetu ametangaza kwamba jamani, nawaalika mje kunipa support. Kwa hiyo uwepo wangu hapa kwa namna ambavyo tunakutana, hiyo tosha. Kuna vitu vingi tuta arrange kwa sababu ukiangalia pia tuko wasanii wengi wa Singeli hapa tumekutana, sijui unaelewa. Ni namna njia ambazo za kukutana pia kufanya communication. Kwa hiyo I think kwamba tutapanga mipango mikubwa, tutaandaa vitu vikubwa, lakini yote tuizidi kuipull up Singeli International. Ndio maana unaona mimi nilivyokuja, nimekuja na nimejitune, nimekuja na Singlish. Najua Singlish kiasi kwamba ukisikiliza "Don't let me go, you are my everything", all in all ni katika kupush muziki wa Singeli utoke from one place to another place, to the low to up. Yes, I like it.
Kwenye hiyo singelish yako tukipiga tuseme sasa hivi tutengeneze combination ya yeye pamoja na Panther, au sio? Tukisema tutengeneze combination hapa na singeli nyingine za Uswahilini, tunatengeneza bomu gani?
Yeah, of course nikisema Singlish ni mtindo wa kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa wanasema powerful combination, kwa sababu sijui unaelewa powerful combination, kwa sababu mimi itakuwa nimebase katika Singlish, alafu nitakuwa ni collab atakuwa mbezi katika Swahili, kwa hiyo itakuwa tuna gang something there.
Tumeona pia mziki wa singeli sasa hivi una combination nyingi. Before wakati mziki wa singeli unaanza anza, tuliona wanafanya na wasanii wa hip hop inaenda viral. Sasa hivi tumeiona kwamba hata inaingia kwa Bongo Flava, inaingia kwenye R&B pia. Na TMC pia umeimba na combination hiyo, umeimba na Ibra na of course na Snura na wasanii wengine. Ni combination ipi zaidi ambayo unahisi singeli ikikaa nayo ina cover vizuri zaidi huu mziki?
Yeah, I mean, of course Singeli ni mziki ambao bado unaendelea ku top up like iPhone system. Tunaendelea ku top up. Kwa hiyo kama tunaendelea ku top up, ina maana kadri siku zinavyozidi kwenda ndio tunaendelea kujifika na kujipata, kwa sababu hakuna aliyepuka tu pap akawa huyo yani. Kila kitu kinakuwaga unaenda naanza lazima utaanza primary and then secondary and other passion in this life. So lazima tuamini kwamba Mungu ipo na nguvu ya Mungu na kuamini tunachokifanya, kikubwa juhudi tu.
Watu ambao wanaopeleka mziki wetu juu sasa hivi wametoa top 10 zao, lakini Kinata simuoni, and of course 2022 amefanya mambo mengi, lakini katika zile top 10 hatumuoni, au kwa sababu tunaimba singeli.
Yeah, of course kubwa mimi na wale wameleta private things. Unajua ukizungumzia pale sio nani yule nani Babu Tale kaandika kabisa hii ni top playlist yake yeye. Nani sio mwingine yule Sallam SK pia kaeka playlist yake yeye. Kwa ile ni play, ni mtazamo wake yeye. Kwa hiyo hata mimi leo naweza nikasema bwana, playlist yangu wasanii Singeli bora 2022 nitaanza pale Kinata MC namba 1, nitaweka wengine, unajua. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi playlist yangu nitaitune. Kwa hao wakubwa wametune vile sawa, we can't judge it. Sababu hiyo ni yeye, sio Mtume Muhammad, sio Yesu, sio Mungu, yani yeye sio chochote, yeye ni binadamu ambaye anapambana na riziki katika masuala. Kwa hiyo ile ni yake yeye. Kwa hata mimi naweza nikabandika yangu asubuhi tu hapo kesho kwamba bwana mimi top hapo. Wa kwanza Kinata MC, wa pili fulani, unajua ile. Yeah, kwa namna hiyo engo.
Kwa sasa tukisema tuandae playlist tu tunazingatia sana nini sasa ili kuhakikisha kwamba tuna balance wasanii wote ambao wamefanya vizuri wanakaa katika ile top 10?
Yeah, of course ila ndio watu wasema mtazamo wa mtu. Unajua unachokiona wewe mimi sikioni, na nachokiona mimi of course mwenzangu akioni, na ndio maana uwezo wangu mimi mwenzangu hana, wa mwenzangu pia mimi sina. Ndio maana tunatofautiana hata geji ya maisha kuishi.
Maisha kwa hivyo. Kwa hiyo yeye top si top. Na kupangia unaweza kusema kwamba labda at least kubalance yeye sio nani, yeye BASATA. Unless kama ingekuwa imeandaa kwa namna ambavyo imeandaliwa labda chosen one kwamba watu wapige kula unless yani vitu kama hivyo, lakini ile mtu kaamka tu unajua ameamkaje asubuhi, hajaswaka, ameswaka, ameoga, hajaoga, katika mkeka kaposti playlist yake. So that's that good, mtazamo wa mtu ambaye amefanya vile, kila mtu ana mtazamo wake.
Kinata ametoa collab na msanii kutoka Konde Gang, na kwa mujibu wa Harmonize katika ule usiku wake alisema kwamba watu wote ambao alifanya nao kazi alitamani wawepo katika ule usiku. Nikasema mbona kila nikiperuzi Kinata sijakuona, nikasema huyu ndo zile milioni za meza zile.
Of course mimi ile nilikuwa sipo, nimesafiri sababu nilikuwa kwenye kazi ya wizara mambo ya chanjo, kwa hiyo ilikuwa bado ya sija double close in town, so ndio maana hata nilivyorudi nimeingia jana, limenikuta hili jambo la Mwamba, nimekuja kuorganize na mimi kuzidi kuonesha kwamba yes tuna support muziki wa Singeli, maana mimi kwa hapa sija kumsupport tu Sholo Mwamba peke yake, hapana, niko hapa kusupport pia muziki wa Singeli kwa sababu hiyo pia niachia ni ya Singeli. Kwa hiyo moja ni kusupport yeye muziki wake, mbili kusupport muziki wetu wa Singeli ambao ndio tunapambania kila siku, na katika miongoni wa watu ambao unaona kabisa mara wako nchi fulani different country, huwezi kumkosa kumzungumzia Sholo bila kuleta unafiki, sijui unaelewa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo viko social mind, so hivyo tunaendelea kupambania muziki wa Singeli na imani tafika tu.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru mzee wangu.
Tegemea kuona show nzito leo.
Acha chafya nyingi 20 23 tunakuja na chafya 10 au 15, sio tena tatu. Tunapiga chafya 10 au 15, nakupa saba trailer tunafunga. 10 hizo.
3 moto.
Hatari.
Big time. Bana, chukua hizo ambazo umepewa na Kinata MC siku ya leo. Brito amesimama na Kid Bongo 24, the house of all exclusive story, mzee wangu. Till next time. Ciao. Baki hapo hapo babu.